Siku ya kihistoria ndani ya taifa la Tanzania ambapo viongozi wa dini wa kanisa la Kikatoliki wameweza kuungana vyema kabisa na Askofu Gwajima kwenye siku ya kuhakikisha kwamba taifa linakuwa kwenye msononeko wa kuweza kuhakikisha tena kwa msimamo mkali kuweza kuombea taifa liweze kuwa na amani na pia liweze kuwa na haki. Ifahamike tumebakiwa kuwa na miezi kama miwili tu ambapo Mwenyezi Mungu akitujalia pumzi na afya, basi tutakuwa tunakaribia uchaguzi wa rais haswa, ambapo hapo ndo pana changamoto na hapo ndo pana mtiti, ambapo tunazungumzia kwamba taifa linabidi liweze kupata muda wa kutosha wa kuweza kuwa kwenye maombi ambayo ni maombi binafsi kwa kila mwananchi. Na ndio maana kwa Askofu Gwajima amewaomba pia kwa viongozi wa dini wa Kiislamu lakini pia na viongozi wa dini wa Kikristo kuweza kuhakikisha kwamba wanapokutana pia na hadhira ama wananchi ambao wamekuwa wakikutana katika baadhi ya mihadhara lakini pia na baadhi pia ya sehemu ambazo wamekuwa wakitoa pia mawaidha ama pia kutoa elimu ya masuala ya dini, basi wahakikishe kwamba pia wanawapa wananchi pia mwongozo wa kuweza kuombea taifa la Tanzania liweze kuwa na amani, kwa sababu kinachoendelea kwa mujibu wa nukuu ya Askofu Gwajima ni kwamba taifa lipo kwenye giza zito, na amekuwa akihakikisha kwamba anataka pia viongozi wa kiserikali waweze kujitathmini kabla ya kuweza kuingia kwenye uchaguzi, ili mradi pia roho za watu lakini pia na amani na mioyo ya watu iweze kufunguka na kukunjua roho, ili mradi watu watakapoingia kwenye uchaguzi basi waingie wakiwa na amani ya kutosha, lakini sio watu wanaingia kwenye uchaguzi lakini wana vinyongo tofauti tofauti. Ndio jambo ambalo Askofu Gwajima amekuwa akiliomba na kuitaka serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan iweze kujitathmini na kuangalia ni namna gani ambavyo wanaweza wakafanya, ili mradi pia kila mmoja aweze kuwa na amani. Kwa upande wa pili ambao ni chama pinzani, ili mradi pia na wao waweze kuwa na amani.